Yes, majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed, na mimi ni founder wa vuguvugu la Ruto 10 bila breki, na leo hii ningependa pia kuzungumzia ziara ya rais sehemu ya North Eastern, na ningependa tu kuongea kwa sababu na kuna baadhi ya Wakenya wanaona kama jamii ya Wasomali ni kama second class citizen na wanaonekana kama hawafai ama wanaambiwa warudi kwao Somalia, lakini nataka niwaeleze ya kwamba Somali community ni Wakenya na hao Somali community ambao ni Wakenya wametoka katika counties tofauti tofauti. Kwa mfano kaunti ya Garissa, kaunti ya Mandera, kaunti ya Wajir, kaunti ya Isiolo, kaunti ya Tana River na kaunti ya Marsabit. Hiyo yote ni jamii ya Cushite ambayo pia wanaongea lugha moja ya Somali. Kwa hivyo kuna baadhi ya Wakenya wakiona rais anatembea kule wanaona kana kwamba rais ameenda kutembelea nchi ya Somalia na hawajui ya kwamba na North Eastern ni part of Kenya, na wale ambao wanaleta hizo shutuma ni watu ambao pia ni kama hawajasoma, kwa sababu tukiwa shule tulikuwa tunasoma maswala ya map na tunaonyeshwa hapa ni North Eastern, hapa ni Rift Valley, hapa ni Coast. Kwa hivyo watu wenye nia hiyo ama wenye ubaguzi namna hiyo tunataka tuwakemee, kwa sababu tunajua ya kwamba rais anataka kuleta usawa wa kila jambo. Jambo la pili, tungependa pia kumpongeza Rais Ruto kwa sababu ya kupea jamii ya Wasomali kitambulisho ama vitambulisho, kwa sababu jamii ya Wasomali na toka independence hawajawahi pata vitambulisho. Wale ambao walikuwa wanapata kitambulisho ni asilimia kidogo sana. Wale wa Kenya ambao wako na vitambulisho Kenya hii, wale wa Somalia ambao wako na vitambulisho Kenya hii ni wa Somalia ambao wako less than 500,000. Ukiangalia most of them hawana vitambulisho. Na ukiona hii move ambao rais wetu William Ruto amemake ni move ambayo pia watu wanasema ni strategic, ambayo pia itaweza kumletea kura zaidi. Watu husema watu wa mlima ndo wana kura, lakini hawajajua ya kwamba jamii ya Wasomali ambao wanaishi Kenya, sensa ya mwaka 2019 iliweza kuorodhesha Wasomali ambao wanaishi Kenya kama na asilimia yao ikiwa 2.8 million. Lakini ukiona mahakama inasema kulikuwa na dosari, hiyo inamaanisha ya kwamba Somalis ambao wako Kenya ni more than 4 million. Na ukiangalia kura za Central na kura za North Eastern hazijaachana mbali, na sasa hivi Rais William Ruto amekuja strategically kuhakikisha ya kwamba zile vikwazo zimeondolewa. Kwa mfano, watu ambao walikuwa na apply kitambulisho, ulikuwa ukifika kule lazima watu wa special branch wakuwe, lazima DCI wakuwe, lazima sijui vidole zichukuliwe za mzee wa mtaa, sijui mzee wa jamii. Kulikuwa na a lot of protocols ambayo zilikuwa zinagandamiza jamii ya Wasomali, kwa sababu Wakenya wengine wakienda kuapply hawawekewi vikwazo, hawaletewi special branch, hawachunguzwi. Lakini ikija kwa jamii ya Wasomali wakichukua vitambulisho wanachunguzwa. Kwa hivyo hii ni plus kwa rais wetu William Ruto ya kwamba hili jambo ambalo amefanya ni hakika ya kwamba atapata ile inaitwa loyal support kutoka kwa jamii ya Wasomali ambao wanaishi nchi ya Kenya na wataweza kumsupport, maana North Eastern ni Kenya na ni part of this republic na ni maendeleo pia hawa jamii wanahitaji. Kwa hivyo wale wa Kenya ambao wanataka jamii ya Wasomali wabaguliwe wajue ya kwamba North Eastern is part of Kenya na wao pia wanahitaji kufanyiwa maendeleo. Kwa nini rais atembee Central, atembee Nyanza, na akitembea North Eastern watu wanaanza kukasirika? Tunakupongeza Rais William Ruto na tunakuambia ya kwamba 2027 hizi kura milioni 4 za jamii ya Wasomali itaongezeka ikuwe milioni 5, na wewe hautahitaji kura zingine kutoka sehemu zingine. Jamii ya Wasomali peke yake inaweza ikakufanya kwa kuwa rais, kwa sababu tumeona ulishinda na zaidi ya milioni 5, na jamii ya Wasomali kukupatia hiyo 5 million na iongeze sehemu zingine, uanze kupata katika sehemu ya Nyanza, uanze kupata Coast, uanze kupata Eastern, Central uokote kidogo. I say tunajua ya kwamba utarudi na ile inaitwa 10 bila breki. Kwa hivyo Rais William Ruto, pokea pongezi zetu kutoka kwa vuguvugu la Ruto 10 bila breki, na kukuambia ya kwamba endelea na wito huo huo wa kueneza amani na pia kuweka usawa wa kila jambo.
Jamii ya Wasomali wanafurahia ya kwamba umeleta usawa. Ukiangalia pia umepeleka mashine ya kuprint passport. Hiyo inaonyesha ya kwamba wewe ni rais wa kila mmoja na huna ubaguzi hata kidogo. Rais William Ruto, pongezi sana. 10 bila break.